Karibuni sana. Alhamdulillah, nimesikiliza mazoezi, lakini kabla ya yote ni kuhusiana. Ukiwa unamchukia anayekuhusia, hiyo unatakiwa ujirekebeshe. Kuna kitu unatakiwa ukiache ikiwa nakuhusia katika kheri. So takwa, ucha Mungu, hilo ni jambo ambalo tunahusiana sana sana sana, na ucha Mungu sio kitu kidogo kwamba ni kitu fulani tu ukikifanya tayari wewe ni mcha Mungu. Lakini kila ulama amelielezea jambo la ucha Mungu kwa namna tofauti. Okay. Moja ya shairi, mshairi mmoja alisema hali dhunubi saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa, kuacha madhambi makubwa na madogo, huo ndio ucha Mungu. Okay. So ucha Mungu uko tofauti, kuacha madhambi ni ucha Mungu, kufanya mema ni ucha Mungu, kuhusiana ni ucha Mungu. So tulikuwa tunahusiana nadhani katika aya moja ndani ya Suratul Jumua, japo jana hatukuizungumzia, tumalizie leo hapa. Pia imeshaingia yaumul Jumua leo. Allah subhanahu wa ta'ala yasema wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Kuhusiana na mwanadamu, vitu viwili hatari sana kwake. Vitu hivi viwili Allah kavitaja kabisa kwa majina, biashara na pumbao. Embu unaweza ukavifanyia uchunguzi, hautoki nje ya hamu, nje ya hivi vitu viwili. Kama sio biashara, basi kuna pumbao, kitu kinakufanya wewe usitulize akili yako. So Allah ameyataja kwa majina vitu vya hatari kabisa kwa mwanadamu ambavyo vinamsaulisha dhikri ya Allah. Yupo tayari aipumzishe riziki, dhikri ya Allah kwa ajili ya hivi vitu viwili. Qul ma inda Allahi, Allah akasema sema yaliyopo kwa Allah khairun min allahwi wa min at-tijara, ni bora kuliko hizo pumbao, ni bora kuliko TV, michezo, wa haluma jarra, vyote. Wa min at-tijara, na biashara. Yule ambaye ana biashara basi muda wote anachowaza pale, nikifunga nimekosa mteja. Lakini Allah kusema ni bora kuliko hivyo, Allah hajakuwa qul ma inda Allah, vilivyomo kwa Allah, Allah hajakutajia ni kipi, basi amekuorodheshea vyote ambavyo anavyo yeye, basi ni bora kuliko hivyo viwili. Neno la mwisho Allah alilomalizia limeelewesha zaidi, wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa watu wa riziki. Allah ni mbora wa watu wa riziki. Riziki, kwanza tuiongelee riziki ni nini? Riziki ni chochote kinachokung'arisha, chochote kinachokupa afya ni riziki. Unaweza ukawa umeweka kitu mdomoni ukakitema, hicho hatukiiti riziki. Okay? Riziki ni kile ambacho kimekupa nguvu, kitu ambacho kinakupa nguvu, hiyo ni riziki. Tunaongelea kwenye chakula. So riziki ni nini? Chakula ni riziki, nguo ni riziki, familia ni riziki, marafiki ni riziki, mwalimu wako pia anaweza kuwa riziki, bahati zako, siku nzuri nayo ni riziki, uimara wako ni riziki, mawazo yale unayofikiria. Sisi tumefungia sana riziki, tumeifungia sana kwenye hela, lakini riziki ni mlango mpana katika maisha. Riziki inaweza kuwa hata jambo baya kwenye siku. Wewe kuna kitu kibaya kimekupitia, lakini ilhali kile kitu kinakufundisha pia ni riziki. See? So tafuta, kuna usemi unasema tafuta baraka hata kwenye siku mbaya, tafuta ndani yake jema. Okay? Kuna siku umekosa kabisa, basi fahamu kuna ambaye oh, yeye ndio yuko hospitalini, wewe umekosa tu, mwenzako kalala kabisa hospitalini. So pia hiyo ni nini? Ni riziki. So Allah ametaja kwa wingi, wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wa watu wa riziki. Kwa nini kwa wingi? Kwa sababu ya akili ya mwanadamu inawaza pia kuna wengine wanaotoa riziki. Akili ya mwanadamu anawaza kuna bosi wangu atanipa hela mwisho wa mwezi. Hata wazazi pia wanatoa riziki. Okay? Mfano umefungua duka, Wewe unajua ni kina nani hapo tuna akili yetu zinawaza ni kina nani wanatupa riziki hapo. Wamefungua duka, wateja. Okay? So hauwezi kufanya kitu cha hatari ambacho kitadhuru wateja wako. Lazima uwe makini kwenye biashara kwa sababu unajua wateja ndo mlango wangu wa kunipa riziki, you see? Tuseme unafanya kazi na laptop, alafu mtoto wako anakuja huko na maji, kashika maji kwenye glass. Kwenye muda ule mtoto anageuka adui kwa muda kwanza. Tamweka pembeni, takumbatiana baadaye, laptop niweke hapa, then kwa sababu gani? Hii laptop yangu ni riziki, you see? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kusema wallahu khairur raziqin, inatakiwa unapomfikiria Allah, yeye hakuna wa kumfananisha naye katika hao wote wengine. That's why ameiweka kwa wingi. Yaani nikikosa Ijumaa nakosa kukutana na anayetoa riziki. Allahu Akbar. Saa 3:10. Quran ni tamu sana. That's why hakuna muujiza ambao anaweza tu akaona mtu mmoja alafu usiuone. Inategemea umezingatiaje kila neno unalolisoma ndani ya Quran. Insha Allah tutakuja kufika katika kozi ya tafsir ya Quran, huko tutaelezana zaidi, lakini sasa hivi tupo kwenye tajwid. Bismillah. Alhamdulillah, mahudhurio yamekuwa mengi, yameongezeka kwa wingi. Ni ndani ya mwezi mwingine huu wa mwisho kwenye kozi yetu hii ya makharij na alama za kwenye Quran. Allah mfanyie pesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibuni sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah wabariki wote ambao wamefanya zoezi tulilolitoa. Ikiwa ulikuwa na udhuru, Allah kujalie upate wasaa ufanye mazoezi. Huko ndo kuelewa kwa sisi ndo tutafahamu umeelewa kiasi gani. Tupo hapa kwa ajili ya kutoana makosa katika usomaji wetu, kurekebishana makosa katika usomaji wetu, kuifahamu vizuri Quran. That's why tunavisoma vile vitu muhimu katika Quran ili tukianza kuisoma basi ujue kuna hizi kanuni za kuzingatiwa katika Quran. Hili ni jambo ambalo nilizungumza jana katika clip. Kuna sifa inaitwa tawqifiyya, sifatu tawqifiyya. Japo watu wengi sana hii sifa inawazidia nguvu. Sifatu tawqifiyya ni kufanya jambo kama ulivyolikuta bila kulifikiria. Okay? Kufanya jambo kama ulivyolikuta bila kulifikiria. So kuna vitu kwenye alama, kuna alama kwenye Quran, tutakuja kuelezana, lakini hiyo alama ipo pale. Kuna alama nilionyeshwa juzi, nadhani ilikuwa ni Alhamisi hivi, kidoti kipo juu ya aya. Okay, hichi kinamaanisha nini? Okay, pale tutakuja kuelezana usomaji wake, lakini tutaelezana usomaji wake na hautakiwi kujudge kwa nini hii tu isomwe hivi. You see? Hii tawqifia ipo katika vitu vingi. Tawqifia, mfano tuseme Allah anajisifia ana kiti chake cha enzi, yupo juu ya kiti chake cha enzi. Wewe huwezi kufikiria Allah amekaaje kule, si hivi na hivi na hivi. No, hatutakiwi hivi. Unakichukua kama kilivyo, okay, inalingana na utukufu wake. Salatul fajri tunatakiwa tuswali rakaa mbili, wao uswali rakaa nne kwa sababu mimi nimeamua. You see? Kwa kuna vitu unavifanya kama ulivyovikuta na wewe unavifanya vile Allah alivyoamrisha bila kujaji. Hiyo inaitwa tawqifia. Pia ipo kwenye Quran. Kuna alama hutakiwi kuzijudge. Oh, why? I can't. Mimi najua hii ni ra tu. Sheikh. That's why tunasoma hizi alama. Lakini alhamdulillah mimi najaribu kuzielezea hata hizo kwa nini ambazo zipo kwenye kichwa ziweze kujibika vizuri. Tumesoma alama za mstari wa kwanza. Kama una swali unaweza ukalihifadhi.
Okay. Haya, hakuna shaka. Inshallah tuendelee kwanza hapa. Tumesoma mstari wa kwanza, alama zilizomo ndani ya mstari wa kwanza. Mim inamaanisha nini? La inamaanisha nini? Alafu hivyo vidoti vitatu vinamaanisha nini? Swad lam inamaanisha nini? Qaf lam pia inamaanisha nini? Jim pia inamaanisha nini? Leo tunaingia upande wa pili. Mazoezi actually mimi sikutoa zoezi. Mimi nilitoa yale ambayo tumesoma darasani hapa. Haya tumeielezea darasani. Mimi ndio hiyo nilioituma. Lakini nikasema kila mwanafunzi atafute mwenyewe. So alhamdulillah, kama kuna mwanafunzi alitafuta na akaituma ili wenzake pia waifanyie mazoezi, ahlan wa sahlan. Umefanya vizuri sana kama ulitafuta alafu ukaituma. Lakini mimi nilishatuma ambazo mtu anajua yeye alikuwa beginner, nilituma ambazo tumesoma hapa darasani jana. Hizo hizo ina maana tutakuwa tu uzisome kwa kuzingatia vile vituo. Yeah. Okay. Sasa leo tuende alama za upande wa pili. Sujud. Alama ya sijda, alama ya hii alama katika Quran. Katika Quran utakuta alama ya kama msikiti hivi. Hii alama Sheikh ni alama kama ya msikiti, sio kwamba umeambiwa ukae sehemu ya mswala, maana mbona alama kama ya mswala wangu? Sio ukae sehemu ya mswala au sio utoke ukimbilie msikitini. Hii alama inamaanisha sujud. Sujud ni nini? Hapo kuna neno la kusujudu limezungumziwa. Okay. Unapoona hii alama fahamu kuna neno la sijda limezungumziwa hapo, linakupasa wewe pia usujudu. Mfano, yani topic inayozungumziwa hapo ni topic ya kusujudu. Nimeshare screen. Ngoja ni share tena. Na imani ambao wanasema hawaoni walichelewa. Mimi nilishashare. Haya, nimeshare tena hapa mara ya pili. Sujud. Sujud ni kitendo ukiona hii alama inamaanisha uporomoke chini na usujudu. Poromoka chini na usujudu, wala sio ukimbilie msikitini au ukanunue ukachangie tofali. Hayo ni matendo ya ibada ambayo yanakulazimu wewe tu kama mwanadamu ufahamu ni katika mambo ya kukuwekea thawabu zako. Lakini ukiiona hiyo alama unatakiwa uporomoke chini na usujudu. Mfano katika aya hii ipo mwishoni hapa, topic iliyozungumziwa hapo ni ya sijda. Wa idha quria alquranu fastami'u wa idha quria alayhimul quranu la yasjudun, na wanaposomewa Qur'ani wala hawasujudu. Kuna neno sijida limetajwa na tuangalie katika mashaf vizuri, sababu kuna mstari pia umepigwa maeneo hayo. Na share hapa mashaf katika screen. Kuna kuwaga kuna alama mbili. Ya kwanza hiyo alama ya sijda, ya pili imeambatana na alama ya mstari. So hiyo mstari pia inamaanisha nini? Hiyo ni Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq. Yeah, aya ni hii hapa. Wa idha quria alayhimul Qur'anu la yasjudun, na wanaposomewa Qur'ani hawasujudu. So huu mstari hapa unaambatana na neno sijda. Popote kunapokuwa na neno sijda, juu yake kunawekwa mstari, alafu mbele kunawekwa hiyo alama. Okay. Aya nyingine Suratul Isra. Suratul Isra mwishoni. Subhanallah. Yeah, Alhamdulillah imefunguka. Suratul Isra mwishoni, karibu karibu na mwisho kuna hii. You see alama hii hapa ya sijda. Alama ya sijda ipo, lakini alama ya mstari mbona hamna? Sio kwamba hamna, ya maana neno sijda limezungumzwa nyuma nyuma huku, ili huku. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adhqani sujada. Neno sijda ili huku, japo limetajwa huku, lakini alama ya sijda imewekwa huku kwa sababu hii topic nzima hapa bado inazungumza, haijaisha, yani haijakamilika. Okay, hiyo topic ya kusujudu bado haijaisha. That's why alama ya sijida imekuja kuwekwa huku mbele kabisa, kwa sababu okay, topic yake inakuja kuishia hapa. Wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, na huanguka kifudifudi na huku wanalia na inawazidishia unyenyekevu. Topic ya kusujudu bado inazungumziwa mpaka huku wakiwa wanaswali watu hao. Imeanza huku, neno sijida liko hapa kabisa, sujada, that why mstari umepigwa huku. Okay. Alama ya sijida imewekwa huku. So unapokuja kusujudu ni baada ya hii topic, sio sujudu ukiona mstari. Utakuja kusujudu baada ya kukutana na hii alama kabisa kwamba okay, topic iko hapa. Na sharti la hii maybe unaswali inaitwa sijdatu tilawa. Sijdatu tilawa, sijda ya kisomo. Utaona watu wengi sana imam anaposwali anapofika hapa anaporomoka chini moja kwa moja, anapiga tu takbira Allahu Akbar, wanaporomoka chini moja kwa moja, alafu anainuka tena juu kuendelea na kisomo. Unaweza ukasikia tu asiseme Allahu Akbar, lakini ukasikia anaendelea na aya ya mbele tu hapo. Kwa wote mnainuka mnapanda juu. Hapo ilikuwa ni sijida ya kisomo. Kwenye tarawih wengi huwa wanataarifu kwamba baada ya rakaa ya tatu kutakuwa na sijida ya kisomo, na maana ili hata wale wa nyuma au banati wanawake ambao wako huko hawaonani wafate hii sijida. Sio sijida ya lazima, lakini kuna usemi unasema usiache sunna kwa sababu ni sunna. Maswahaba walikuwa wanafanya sunna kwa sababu ni sunna, lakini wewe unaacha sunna kwa sababu ni sunna. No. So sunna usiache sunna kwa sababu ni sunna. Sio lazima. Okay, lakini unapokutana nayo umesoma, umefika hapo, unaruhusiwa kuendelea, sio lazima. Is better unaofunga mushaf, una sujudu kisha unaendelea. Okay. Alama hii ya hiyo ziko nyingi, nadhani nimeambiwa tena suratul Alaqa mfano wa mwisho huu. Na pia nimeulizwa sana mashaf, subhanallah, itabidi mwishoni kama kwa mtu ambaye anayo mashafu hii kwenye simu ya Android atuelekeze namna alivyoweka tajwid. Nimeulizwa na watu wengi sana kwenye Android, mtu mwenye Samsung, Tecno, Infinix, namna gani wewe simu yako unaweka tajwid. Okay? Ili nitapenda kama umeweza umefanikiwa kuweka rangi kwenye mashafu yako kwenye simu ya Android, basi tufahamishe umewekaje. Sababu link ilikuwa ndo hii hii. Ila kwa ambaye anatumia laptop, njoo kwenye kidude cha setting hapa, utakibonyeza hicho setting, chagua imeandikwa Quran font. Unataka Uthman ambayo ndo hii natumia, Indonesia ndio ile hati ya kama Kihindi fulani, alafu kuna tajwid mashafu. So unaweza ukachagua hapa kwa anaitumia laptop. Haya, sura gani tulikuwa tunaenda kuangalia? Suratul Alaq, mfano wa mwisho. Na hii mifano ipo kwenye juzu amma Iqra. Okay. Yeah. Kalla la tuti'hu, mstari umepigwa kwenye neno la sijida, wasjud, mstari uko juu yake hapa. Waqtaribe, alama yake imefuatia mwisho. Hasha, usimtii, nawe sujudu. Waqtarib, na ujongee, uendelee yani. Okay, hii ni alama ya sijida.
Inaitwa sijda tilawa. Sasa swali, na nini tunasema katika hiyo sijda tilawa? Umesujudu, je, pale mimi naendelea subhana rabbiyal a'la au nakaa tu kimya, imamu atanisomea hapo, mimi niinuke zangu. Dua ya sijida ya kisomo ni hii hapa. Dua ya sijida ya kisomo, sijda tilawa ni hii hapa. Tuirejee mara moja and then insha Allah nitaituma katika group. Bismillahir Rahmanir Rahim. Repeat after me. Sajada wajhiya lilladhi, sajada wajhiya lilladhi khalaqahu, khalaqahu wasawwarahu, wasawwarahu washaqqa sam'ahu, washaqqa sam'ahu wabasarahu, wabasarahu bihawlihi wa quwwatihi, bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ahsanul khaliqin. Sajada wajhiya lilladhi, umesujudu uso wangu kwa yule ambaye khalaqahu, ameuumba, wasawwarahu, na akautengeneza vizuri, washaqqa sam'ahu, na akaweka masikio, wabasarahu, na macho, bihaulihi wa quwwatihi, kwa uwezo wake na nguvu zake. Fatabarakallah, ametakasika Allah, ahsanul khaliqin, mbora wa waumbaji. Ukimfikiria Allah uumbaji wake, subhanallah. Muda mwingine ni vyema kaa sehemu yenye upepo, alafu tuviangalie tu viumbe vyake. Mbingu haina nguzo, hakuna hata siku moja mzungu kasema pale ile rangi ya blue sijaipenda nikapiga mimi rangi ya simba pale. Hakuna. Kwa sababu gani? Tena ndio anachukua simu anapiga screenshot, anapiga picha ile mbingu pale. Allahu Akbar. Uumbaji wa Allah ni mzuri sana. Alafu anaweka wallpaper. So hii dua it means mimi najidhalilisha mbele ya Allah. Uso wangu umesujudu kwake yeye aliouumba, akauwekea masikio na macho kwa uwezo wake na nguvu zake, na ametakasika mbora wa uumbaji. Insha Allah nitaituma kwenye group na nitaituma, kuna clip yake ambayo tayari nilishaifundishia hii. Ni nyepesi ikiwa utakuwa unaisoma soma. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa wa basarahu wa shaqqa sam'ahu wa sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Okay, so tuendelee na alama ya pili katika alama zilizomo ndani ya Quran. Beginner wanafanya mtihani kesho, kozi ya awali wanafanya mtihani kesho, ila mtihani wake huwa tunautuma na wewe pia wa tajwid ambao unasoma hii kozi ya tajwid ujipime. So insha Allah pia mtihani wake tutautuma kwenye group ili na wewe pia ujipime maswali ya beginner. Alama ya pili baada ya kuiona hiyo ni hii kimim. Hichi ni tofauti kabisa. Kimim hichi ni tofauti na hichi kimim kidogo. Hichi ni kiaina chingine cha kimim, lakini hii mim ni kanuni ambapo ikikutana nun sakin na mbele kuna herufi ba, yani nun sakin ikikutana na ba, hii nun sakin inabadilika inakuwa mim. Sikilize tena.
Hii ni kanuni ya nun sakin. Naweza kusema bado hatujaifika, ndio tunakuja kusoma tarehe 15 mwezi wa 9 hizi kanuni. Nun sakin ikikutana na ba, nun sakin inabadilika inakuwa mim sakin. Mashaallah kwa wale waliozisoma, mfano kwenye aya. So hii ni kama unaambiwa kwa makini sana, usije ukadhania, usije ukaona hichi kimim ndo ukasema ah, nimeambiwa nisimame hapa. No. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Hii mim ikogo juu ya nun, mim ipo juu ya nun, inamaanisha usisome nun bali soma mim. Ikiwa kuna nun mbele kuna herufi ba, hii hukumu inaitwa iqlab. Iqlab, iqlab imetokana na neno qalbun. Qalbu ni moyo, moyo una tabia ya kubadilika badilika. So pia nun ikikutana na ba inabadilika inakuwa mim. La yum, sio la yun. So hii ni kanuni katika kanuni za usomaji wa nun sakin na tanwin. Nun sakin na tanwin, hizi kanuni zipo nne. So amekuonyesha pia alama hii ila hapa ni kama anakuambia usichanganye na kile kimim kingine, okay? Sababu hii pia tuichukulie ni kama alama, hii ni kanuni, kanuni za usomaji, kanuni za usomaji. So usije ukafananisha hii mim katika mstari huu na hiyo mim nyingine ambayo ipo katika mstari mwingine herufi ya kwanza huku. No, hii ukiiona huku unaambiwa simama. Hii ni simama hapo hapo, kisha endelea. Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta. Okay. Lakini ukikiona hichi kimim ni kanuni za usomaji ndani yake inaitwa iqlab. Iqlab, kubadilisha. Okay. Ehe, alama nyingine tena katika Quran ni alama ya alif. Hii alif inaitwa alif saghir, ni alif madda hii, kanaandikwaga kadogo. So mwingine anauliza hii ni herufi gani? Ni kama vile unasoma a kubwa a ndogo, kuna alif alafu kuna haka hapa ka alif. Okay. Ni alif ndogo hiyo. Okay. Ni alif inakuwaga alif madda, kanakuwa kanakaa juu ya aya kwa ajili ya kuvuta alif madda. Thumma stawa, you see, nimevuta hapo kwa sababu gani? Kuna haka ka alif. Kwa hii ni madda. Thumma stawa ila samai fasawahun. Hata hapa nimevuta na haka kamadda huwa kana tabia ya kukaa mara nyingi kanakaa juu ya herufi zingine, mara nyingi kanakaa juu ya herufi zingine. Mfano thumma stawa, hapo kamekaa juu ya ya, sio hii hatuiiti tena ni ya madda, hii haiwezi kuwa ya madda, juu yake kuna hako ka alif. Kwa hii ni umbo la nini? Ya alif madda. Alif madda unaiweka kwenye kichwa yako. Kanuni, ukikuta herufi zimebebana usisome ya chini, soma ya juu. Okay? Ukikuta herufi zimebebana kwenye Quran usisome ya chini, soma ya juu. Na hata hapa okay. Yani zoom vizuri, ila you see hapa, ila unaweza ukazoom kwenye simu yako pia inawezekana. Nimezoom mimi hapo kadri wote tuone hapa. Ila hii pia, ili umbo hapa, hii sio ya madda, hili ni umbo la alif madda. Hii ni alif madda hii. Lakini kwa nini yenyewe hakajawekwa ka small alif juu? Kwa nini hakajawekwa hapa? Okay, mbona zingine zimewekewa tunaona okay, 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 lakini hapa tu hakujawekwa. Hii ni alif madda. Kwa nini alif madda? Kwa sababu fatha inavuta alif, kasra inavuta Ya. Tusisahau hiyo kanuni. So hii ni fatha. Hata kama mbele kuna umbo la ya, hatuwezi kusema hiyo ni ya madda. Ni kama vile, kumbuka darasani kipindi hicho unasoma shule, unaambiwa ehe, 4 toa 8, ile unabaki nao unaenda nayo kichwani, ile unaenda nayo kichwani, ile ndo hii nenda nayo kichwani, imagination iwe kwenye kichwa. So kama ulikuwa kipindi hicho wewe unasugua mkono kutafuta harufu ya bata, hapa tutakuacha hapa. Thumma stawa ila, na hii pia inakuwa ni alif madda. Hii ni alif madda mashekh, kwa sababu inavuta fatha. Sasa lakini kwa nini hakajaandikwa kale ka small alif? Kwa sababu akajaandikwa kale ka small alif kwa sababu ukiunganisha hauvuti. Ila sama, you see, ila sama hatuvuti kwa sababu madda yoyote ikikutana na hamzatul wasli madda haivutwi. Hii ni kanuni na insha Allah takuja kuzisoma hicho kitabu kingine. Madda ikikutana na hamzatul wasli madda haifanyi kazi, ikiwa unaunganisha. Thumma stawa ila, wala sio ila sama, no. So kwa sababu hatuvuti, that's why hakajawekwa, lakini ukisimama ina maana inafanya kazi, ndio maana madda haijatolewa kabisa hapa. Thumma stawa ila, thumma stawa ila sama, lakini ukiunganisha hauvuti, ukisimama unavuta. Tumia kanuni ile ile, thumma stawa ila, then thumma stawa ila sama, ukiunganisha hauvuti, ukisimama la umevuta. Okay, so hiyo ni kasmall alif katika Quran. Let's go another alama hapa. Alama nyingine ni alama ya kisin. Alama ya kisin, hichi kialama kinakuwa kipo juu kadogo, alama ya sin. Hichi nacho ni kituo, hichi nacho ni kituo katika usomaji. Alhamdulillah, wengi sana waliziulizia hapo nyuma, mbona kuna vituo viwili viwili, lakini vinatofautiana, huyu yuko mbele, huyu yuko mbele, huyu yuko nyuma, huyu yuko mbele. Usomaji wa hapa, kalla kalla bal rana, hivyo. Ya kwanza ukisimama 30, ukiunganisha 70, so iunganishe. Lakini hichi kituo cha pili kinaitwa sakta. Hii alama ya sin ni kifupi cha nini? Sakta. Tumesoma sana hizo sin sual, jim jawab, sin ma dinuka, jim jawab, dini lislam. Ilikuwa kipindi cha kukaririsha utotoni, lakini sin sio tu kwamba kifupi chake ndo kirefu chake ndo sual, no. Sin ni kifupi cha vitu vingi. Sin ni kifupi pia cha sakta. Hichi kituo kinaitwa sakta. Sakta, sakta ina maana ya small pause, kusimama kidogo pale, kisimamo ambacho hauvuti pumzi mpya. Tofautisha kisimamo hapa na vya tofauti. Kisimamo cha hapa ta hauvuti pumzi mpya. Zingatia sana, hii ni kanuni muhimu sana, utakuja kujikuta mahali unakosea. Kisimamo hichi hapa unasimama bila kuvuta pumzi nyingine. Kalla bal rana, pumzi ile ile. Kalla bal rana, wala sio kalla bal rana, no, usichukue pumzi mpya. Kalla bal rana ala, hivyo. Allahu akbar, msomaji wenyewe unakuwa mzuri. Je, nikisema mimi nisikifate hicho kituo, mfano nakuonyesha mfano ya hichi kisin katika aya nyingine ndani ya Quran. Allah yuasema, nadhani ni Suratul Qiyama, Suratul Qiyama. Yeah, kipo maeneo mengi. Let's see in this Suratul Qiyama namna ambavyo mtu anaweza akaharibu usomaji wake ikiwa akakipuuza. Hichi hapa. Hichi hapa. Japo hichi kisini sidhani kama kina athiri tafsiri, lakini kina athiri usomaji wako. Waqila man raq, na pakasemwa ni nani wa kumganga, nani atakayemsaidia huyo? Waqila man raq. Okay, nun ikikutana na ra ni kanuni inaitwa idgham. Idgham. Lakini kunapokuwa na hichi kisini, hiyo kanuni ya idgham tena haifanyi kazi. Wala usije ukasema waqila marraq. Idgham maana yake ruka nun isome ra kwa shadda. Marraq, no. So hapo haitosoma tena hivyo, itabaki kuwa waqila man raq. So hii nun hapa inabaki kuwa dhahir, kwa sababu kuna kituo hapo ambacho kinakuonesha wewe unatakiwa hapa Sheikh ukifatize. Waqila man raq, man raq, itakuwa nimeeleweka. Waqila man, hukumu gani imekufa hapa ndani? Idgham. Idgham imekufa hapa. Okay. Je, muda mwingine vinakuwa vimebebana viwili vitatu, vimebebana juu. Mfano Suratu Kahfi. Suratul Kahfi mwishoni ni mwisho wa aya, maana imetimia, lakini tena kuna hicho kituo sin iko hapa. Okay, ni mwisho wa aya, kituo kimetimia hapo, ina maana na uwezo wa kuchukua pumzi mpya, lakini no, ukiunganisha hapa usichukue pumzi mpya, endelea na pumzi ile ile. Ndio maana kituo hicho kinaitwa sakta. Okay. Mfano alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman, you see, pumzi wengi talalamika pumzi, lakini hichi kituo ndo saini yake kubwa kwamba usichukue pumzi mpya, nenda na ile ile. Kata kama kawaida, kata lakini bila kuvuta pumzi nyingine. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhir qayyiman, unaichukulia huko mbele Sheikh. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, hali ya kuwa hicho kituo cha sakta umekipita vizuri. Sio lazima kusema unakisoma hivyo, hakiathiri chochote, lakini that way tumesema tauqifiyya. Qur'ani na sifa inaitwa tauqifiyya, pasina kujudge why nasoma hivi, why hivi, no. Kama kwenye riwaya ilivyoshuka, usomaji ulikuwa hivyo kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na alama hizi zinatuongoza sisi kwenye mashaf kama alivyosema yeye bila kujudge chochote. Okay. So alama ya sin inamaanisha sakta, sakta latifa, kisimamo cha bila kuvuta pumzi mpya, small then endelee. Alhamdulillah. So tuchukue mpaka kituo hichi na kesho tutamalizia hizi alama zilizobaki na baadhi ya zingine ambazo hazimo hapo, na insha Allah Jumatatu tutaanza alama za kwenye misahafu mingine. Kuna vituo aina nyingi sana, mpaka to ni kituo unakuta huko, qaf hatujavikuta huko kwenye masahafu zetu. Alhamdulillah. So nime unmute mic ikiwa kuna mtu ana swali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.
Swali liko kwenye hiyo alama ya sujud.
Okay.
Kwa mfano umesoma sura iko na hiyo alama ya sujud na wewe ni kama imamu unaswalisha, Alafu usisujudu, hapo utakuwa vipi? Hapo utakuwa umeenda kinyume na sunna au ni vipi?
Aha, alafu usisujudu. Hii alama
Naam, naam.
sio lazima, yani sio lazima useme lakini ukiporomoka kusujudu kuna thawabu unazipata pale. Okay? Sunna ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelifanya, wala swala yako haibatiliki wewe kwa sababu hujafanya sijida ya kisomo. Swala yako iko vizuri pale pale.
Naam.
Yeah, sijui nimekujibu au ulikuwa unauliza?
Kwa sababu kuna imamu aliswalisha siku moja, aliswalisha alafu hakusujudu. Baada ya swala watu wakamgeukia, mbona shekhe hukusujudu hapo? Ulikuwa na kusujudu.
Ah, okay. Maimamu wengine unajua maimamu wengine huwa wanahofia, unajua asipowataarifu. Hebu angalia sijida ya kisomo, hujawaandaa maamuma nyuma, alafu wewe umesujudu, wanawake wanajua umeenda kurukuu. Kwa maimamu wengine wanaona bora nisifanye hivyo kwa sababu nitaikhtilafia watu huko nyuma, wataongeza vitu kwenye swala. Unakuta mtu alirukuu, wewe ndo unainuka sasa, kumbe ulisujudu, unainuka tena juu kuendelea na swala, yeye anainuka samia Allahu liman hamid, unakuwa umemuongezea kitu kwenye swala.
Kweli Kweli mwalimu, mimi ishanikuta hiyo tena Maka.
Yeah, usipoandaliwa hiyo inakuathiri na sana inaathiri wanawake sababu hawamuoni imamu. Yeah, sahihi. Yani ukijisahau hata huko mbele tu wanaume wenyewe wanakuwa wanababaika. Kwa unakuta imamu anawaandaa kwamba jamani, rakaa ya ngapi kuna sijida tilawa, sijida ya kisomo. Kwa kuwa ni sunna isije ikabatilisha wajibu. Kwa sio lazima uifanye.
Asalamu alaikum ustaz.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na swali kidogo kwenye suratu Saad hapo aya 24.
Suratu
Saad.
Sad. Okay. Aya ya
37 na 38.
Aya ya ngapi? Karibu brother Fahmi.
Ya ustazi, kwa hii aya kuna watu wengine wanasema hii sajada sio sujudu, kwenye sujudu haishuki. Sasa hiyo ndio kidogo, kwa vile leo tumesoma, nataka nipate ufafanuzi kwako kidogo. Ni hata kwenye tarawih kuna misikiti sehemu unaona hawashuki sujud na wengine wanashuka, lakini asilimia kubwa kuna watu wengi wanaacha. Nilikuwa naulizia hii.
Yeah, okay. Sehemu inasema wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Na Daudi akajua kuwa tumemfanyia mtihani, basi akamwomba msamaha Mola wake mlezi, na akaanguka kusujudu na kutubia. Mstari hapa umepigiwa kwenye wa kharra raki'a, aka raki'a lina maana unajua hatujui kina Daudi walikuwa wanaswali vipi, hatujui kina Musa alayhi salam walikuwa wanaswali vipi, hatujui mitume waliopita walikuwa wanaswali vipi, wanafanyaje swala zao. Rakia lina maana ya kurukuu kwenye ulimwengu wetu wa sasa, lina maana ya rukuu. So hujui huko nyuma walikuwa wanaswalije, lakini wa kharra rakia kwenye Qur'an imetafsiriwa na wakaanguka kusujudu. Wako ambao wanasema alirukuu, wako ambao wanasema alisujudu. Allahu a'lam. Wallahu a'lam, Allah ndo mjuzi zaidi swala zao zilikuwaje. Kwa wengine wanasema sio sijida, yeye alirukuu, lakini we don't, hatujui wao walikuwa original swala yao ilikuwa vipi. Je, wanasimama kama sisi hivi, wanakwenda rukuu, wanakwenda itidal, wanasujudu? Hatujui, lakini Allahu a'lam, mashafu zetu sisi zinavyotuongoza hapo unatakiwa usujudu. Wa kharra raki'a, na akaanguka kusujudu na kutubia. So insha Allah nitajaribu pia kulifuatilia hii jambo. Actually sikuwahi kulifahamu, lakini nitahangaika kulifuatilia tena na Inshallah kesho nitakuja na jibu sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
Narudi hapo kwenye hiyo sijida ya kisomo. Kuna mwalimu wangu aliniambia kwamba utofauti wa takbira ya unavyoenda kusujudu kwa sababu ya kisomo inakuwa ni ndefu zaidi kuliko ile takbira ya unaposwali.
Ah.
Ili sijajua ni kweli au la.
Okay. Aha. Takbira ya sijida ya kisomo inakuwa ndefu. Ukisikia tu ile Allahu Akbar, unajua hapo ameenda chini. Actually hizi ni alama ambazo mwanadamu mwenyewe anajiwekea, wala sio Mtume Muhammad wala maswahaba zake wamelipitisha hilo. Na uhalisia Mtume hakuremba sauti yake pia katika usomaji wa rukuu wala katika sijda. Uhalisia kabisa wa swala yake hakuremba kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, hakuremba hivyo. Allahu akbar, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. You see, haikurembwa hizo. Kwa hii ya ndefu, hii ni fupi, pia ni nadhani ni mwanadamu mwenyewe anajiwekea hii ili watu wajue tumeshuka chini, lakini halina dalili ndani yake. So jambo ambalo halina dalili actually hapo wewe pia liangalie vizuri.
Ustadhi, na mimi na swali hapo.
Wa alaikum salam. Naam.
Ustaz, na mimi nina swala hapo
Afwan. Kwenye
kwenye hiyo kisini kidogo hicho. Sheikh Kuna aya fulani inasema inna Allaha ma'a sabirina.
Okay.
Kwenye ile swali kuna kisini juu yake. Sheikh kusikia kama unaweza baada ya kuweka swali ukaweka sin. Hiyo kuna kweli?
Okay. Haya, mashallah, swali zuri. Mara moja hapa kutokana na hili jambo. Tuna dakika chache hapa. Unajua mara nyingi sana inatokea hicho kitu, lakini hiyo ni tofauti na hii sin tunayoizungumza hapa. Najaribu kutafuta aya ambayo pia ina hicho kitu. Kuna aya kwenye Quran ziko hivyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustadh.
Okay, mfano afwan, nataka nimjibu Brother Said mara moja ili pia wote tuifahamu.
Haya, ustadhi,
Kuna sini iko hivi.
Hata niliuliza siku moja ustadhi, nilikuuliza hii.
Hii sio sin kituo. Yeah, hii sio sin kituo. Hii aya inamaanisha ukisema rabbika am humul musaytirun, ukitaja kwa sad ni sawa na ukitaja kwa sin ni sawa. Am humul musaytirun, am humul musaytirun, zote ni sawa. That way tulisema kuna aina 10 za qiraat. So wako wanaosoma musaytirun, wako wanaosema musaytirun. Barakallahu fik. So zote ni sawa, hata kwenye maasabirin.
Alafu na tafsiri yake itabadilika ama ni ile ile?
Ya, haibadiliki, inabaki ile ile moja. Aha.
Oh.
Alhamdulillah. Maswali ni mengi, bado tuna dakika. Naam.
Salamu alaikum.
Naam brother Ramadhan. Wa alaikum salam.
Kwenye surati Yasin ile aya ya 52 pale kwenye qalu ya wailana min ba'athna min marqadina, kuna sin na kuna qaf pale. Hapo ni hiari ya msomaji anaamua atumie kituo gani, au kuna kituo ambacho kina nguvu hapo kati ya hivyo viwili, alama ambayo ina nguvu?
Okay, shukran. Hapa qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma, utafanya hivyo. Okay. Qaf lam kinamaanisha alwaqfu au la, kusimama ni bora. Sin inamaanisha small. So ukisema tu hivyo min marqadina hadha, umesimama na pia sin umeifanyia kazi. Ila pia ukiunganisha, that way tunasema sin akiaffect sana min marqadina hadha ma hakija affect. Okay, bali hapo umekitumia kiko, it means wewe umeamua alwaqfu aula, lakini umeichukua ile 30 ya kwamba mimi naunganisha, la ba'sa. Okay, na sin usipoifanyia kazi sio kwamba inaharibu maana yenyewe, pia haiharibu maana, lakini ni sheria iliyowekwa, usimamaji wake unaopendeza ufanye hivyo, mim marqadina hadha, hivyo bila kuvuta pumzi mpya. Mashaallah. Pia kuna swali liliulizwa kwamba je, sin ikiwepo,
Ustadh na mimi.
Okay, sin ikiwepo inaua?
Inaua kituo kingine? No, una uwezo wa kuvitumia vyote kwa wakati mmoja. Kwa hapo naweza nikafanya sin na nikafanya hiyo qaf lam alwaqf. Ukhti ni ukhti nani? Naam.
Ukhti Fabia, na mimi nauliza swali kwenye sura Fussilat aya ya 37 na 38. Mstari umechorwa kwenye aya ya 37, lakini msikiti umeletwa kwenye aya ya 38. Sasa usujudi aya ya juu au ya chini?
Okay, 38. Haya, bismillah. Hapa tumeelezea kwa ufupi kwamba neno la msikiti subhanallah, neno la kusujudu lipo kwenye aya ya 37. Lakini na hii aya ya mbele pia bado inaongelea mada hii hii ya sijida. Kwa utasoma aya hii na utamalizia pia mpaka uone hii alama, ina maana mada ya sijida inamalizikia hapa. So hapo ndo utasujudu. Okay?
Sawa.
Alhamdulillah. Okay, tumalizia na brother Said.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam ukhti Tifeti.
Mwalimu, nilikuwa naomba msaada. Umesema utatuma hii nani hiyo dua ya kusujudu. Nilikuwa naomba utume na hizi utume na hii hizi alama ipate kunisaidia kwa sababu naandika na kwa sizioni vizuri. Kwa nilikuwa naomba Labda naweza kuzinani kuziona vizuri.
Okay.
Samahani kwa hiyo.
Okay, inshallah. Shukran, kumbusho. Shukran.
Asante
Na ukiwa unasoma Qurani ukakutana na hiyo sajada, unaweza ukaendelea kusoma baadaye ukimaliza ndo ukasujudu au sujudu pale pale kwenye hiyo aya?
Yeah, pale pale. Pale pale unapoiona unaifanyia sunna.
Okay.
Kuna sijida zipo aina nyingi sana. Kwa hiyo usisahau jina la hii sijida, sijida ya kisomo. Alhamdulillah. So tunaweza kusimamia hapa. Alhamdulillah. Let's say subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Hivi maswali huwa yanaongeza maarifa pia kwa wale ambao hawafahamu. Ingekuwa tunaubana muda wa maswali na imani, yani tungekuwa bado hatujui, tuko nyuma sana. Kwa hiyo tusipende kutoka mapema kwamba maswali mimi naondoka. No, pia yanakuboresha. Allah akipenda insha Allah tukutane tena kesho. Ma'assalam insha Allah.